Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bobezi TV, hope uko poa kabisa na mambo mengine yanakwenda fresh. So karibu niweze kukupatia yale mastori yaliyo trend kunako social media kule Instagram, Snapchat, lakini pia kule TikTok. Ikiwa leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya kwake mtoto wa Paula pamoja na Mario ambaye anafahamika kwa jina la Amara. And of course kuna birthday party ambayo inafanyika muda huu na inakwenda na mabibi na mabwana tayari wameshafika katika eneo la tukio na mambo mengine yanakwenda fresh. Sasa miongoni mwa wageni waalikwa ambaye hivi karibuni waliweza kuzua sintofahamu fulani hivi ni mara baada ya Harmonize kuweza kupelekewa kadi. And of course zilikuwa zinatembea kadi za mialiko kwa watu tofauti tofauti. Tuliona kadi ilienda mpaka kwa Nandy pamoja na Billnass, lakini pia kadi iliyowashangaza wengi ilikuwa ni kadi ya Harmonize. Na ikawa pia iliwavutia watu wengi, pia wakawa wanasubiri kuhusiana na hii birthday party ya Amara ambapo wanatimiza mwaka mmoja, wakawa watu wanasubiri kutazama kwa hamu kwamba ni nini kitaendelea. Je, Harmonize ataweza kutokea kwenye birthday party, itakuwaje? As we know kwamba hawa wawili hawa walishawahi kuaga kwenye mahusiano kati ya Harmonize na Kajala, lakini vikatokea vitu vingi hapo katikati, kukawa kuna kama ugomvi fulani hivi, wakawa hawapatani. So miongoni mwa issue kubwa ambazo zilikuwa zikisubiriwa sana kwa hamu ni kumuona Harmonize amefika kwenye birthday party. And of course Harmonize amefika kwenye birthday party akiwa na mtoto wake Zuleha, ama wengi wanavyomfahamu wanaitwa Zuu. Na kikubwa zaidi ni pale ambapo Harmonize aliweza kukutana na Kajala, lakini pia kukutana na Paula pale mbele, na kisha akapewa mic ili kuweza kusema machache. So Harmonize amefunguka mambo mengi kuhusiana na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Amara. Sasa wakati Harmonize akiwa amesimama kwa ajili ya kuweza kutoa neno la baraka kwa ajili ya Amara ambaye kama ambavyo nimekuambia ametimiza mwaka mmoja hii leo, na mara baada ya kuongea kwamba anamtakia aweze kuwa mtoto mzuri, lakini pia akamshauri Paula aendelee kuwa mke mwema kwa Mario, lakini pia aendelee kuwa mama mzuri kwa Amara. Lakini mara baada ya hapo sasa ninakuwekea video clip hii hapo, utaitazama. Ni video clip inamuonesha Harmonize akiwa ana hug ama akiwa anakumbatiana na Paula pamoja na Kajala. As we know kwamba kama ambavyo nimekuambia hawa wawili walishawahi kuwa kwenye mtafaruku fulani hivi. Na of course kuna maneno ambayo yanasambaa chini chini katika hizi siku chache zilizopita kulikuwa kuna gari aina ya Defender ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii imeandikwa Kajala 3, na watu wengi wakawa wameunganisha doti kwamba wawili hao huenda wakawa tayari wamerudiana. And Harmonize anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kununua ile gari ya Defender. Nikukumbushe tu kwamba Kajala pamoja na Harmonize wakati wapo kwenye mahusiano, Harmonize aliwahi kumnunulia Range Kajala, na of course ilikuwa ni Kajala 1 pamoja na Kajala 2, na hii watu wengi wameweza kuihusianisha hii Defender kwamba ni Kajala 3 kutokana na zile gari mbili ambazo ziliwahi kununuliwa na Harmonize kipindi cha nyuma. So that's why watu wana connect dot kwamba wawili hawa tayari huenda labda wakawa wamerudiana and na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Jen Viv, Jen Viv, endelea kutufuatilia Bobezi TV and of course subscribe kama bado hujafanya hivyo, like, comment na kushare ili uendelee kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa. And I'm signing out.